A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ikhwanil mu'minin wa ayatu al-ikhwatil mu'minat. Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena narudi katika studio hizi ili kuelezea tukio hili tukufu la Isra wal Miraj. Tukufu ambaye kwamba nilielezea katika kikao ambaye kwamba kimetangulia. Nikafikia mahali ambaye kwamba Bwana Mtume alikuwa akimuelezea Malaika Jibril kuhusiana na vitu ambaye kwamba alikuwa akivisikia katika ile safari yake ya Miraj. Akimwambia alisikia akiitwa upande wa kulia na akisikia akimuita katika upande wa kushoto, na pia akimwambia nilisikia uzito ambaye kwamba ulirushwa, ambaye kwamba ulinishtua uzito ule. Akiambiwa ule kitu ambaye kwamba kilikushtua na ulikisikia lilikuwa ni jiwe ambaye kwamba linarushwa katika moto wa Jahannam. Na Bwana Mtume anasemekana katika historia kuanzia wakati ule alionekana hakuwa anaonekana ni mwenye furaha kutokana na ile uzito ambaye kwamba alikuwa anausikia katika lile. Bwana Mtume kisha akaendelea na safari yake tukufu hii ya Isra wal Miraj akiongozwa na malaika huyu mtukufu, Malaika Jibril alayhi salam. Anasemekana alienda mpaka alipofika mahali akaambiwa shuka na ili utekeleze swala. Pale Bwana Mtume alishuka na kuswali raka mbili katika pale mahali. Akaulizwa na Malaika Jibril, je, unajua ni wapi hapa mahali ambapo kwamba umepaswali? Bwana Mtume anasema la hasha, sipajui ni wapi ambapo kwamba nimepaswali. Akaambiwa hapa ni Mount Sinai, mahali ambapo kwamba Nabii Musa alayhi salam aliongea na Mwenyezi Mungu. Ndio hapa mahali ambapo kwamba umepaswali raka mbili. Na kisha anaendelea akisema Bwana Mtume, tukaendelea na safari yetu. Baada ya muda nikamrishwa nishuke na kuswali. Kisha nikashuka na kuswali. Aliposwali akaulizwa, ewe Bwana Mtume, unajua ni wapi mahali hapa ambapo kwamba umeswali? Akasema la hasha, sipajui ni wapi, ewe rafiki yangu kipenzi changu Jibril alayhi salam, sipajui ni mahali gani hapa ambapo kwamba nimepaswali. Akaambiwa hapa ni Baitul Laham, mahali ambapo kwamba alizaliwa Nabii Ilahi Isa alayhi salam. Ndio hapa mahali ambapo kwamba anajulikana Baitul Laham, ambapo kwamba anajulikana ni mahali au ni mahali pa karibu sana na Masjidul Aqsa. Pale ndio mahali ambapo kwamba aliswali raka mbili na kuambiwa hapa ni mahali alipozaliwa Nabii wa Mwenyezi Mungu, Nabii Isa bin Maryam alayhi salam. Hapa ndio mahali ambapo kwamba alizaliwa. Na baada ya hapo tuliendelea na safari yetu. Ikafika mahali nikamkuta mwanamke ambaye hajihifadhi na alikuwa mrembo. Alikuwa akapewa marembo yote ya duniani. Huyu mwanamke akamwita Bwana Mtume akamwambia, ewe Muhammad, nisubiri, nina ujumbe nataka kukwambia. Bwana Muhammad anasema nami nikampuzia, sikumfuata au sikuitikia mwito wake. Kisha Jibril akaniuliza. Ikafika mahali Jibril akamwambia Bwana Mtume shuka, na Bwana Mtume akashuka, akaambiwa swali. Na baada ya kuswali akaulizwa na Jibril alayhi salam, ewe Bwana Mtume, uliona nini au ulisikia nini katika safari yako? Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliona mwanamke mrembo aliyekuwa amejaa mapambo mengi na mazuri ya duniani. Jibril alayhi salam akamwambia, hiyo ndio dunia. Akaambiwa hiyo ambayo kwamba umeiona, yule mwanamke ambaye kwamba umemuona, hiyo ndio dunia ambayo kwamba umeiona. Hadaa za duniani ndio hizo ambayo kwamba umeziona. Anasema la ungemuitikia basi watu wa umma wako wangelifadhilisha maisha ya duniani kuliko maisha ya ahera. La ungelimfuata huyu mwanamke na kumsikiza huyu mwanamke, basi watu wa umma wako ewe Bwana Mtume wangelifadhilisha maisha ambayo kwamba ni hapa duniani zaidi kuliko maisha ya hapa baada ya hapa duniani au maisha ya ahera. Watu wangelifadhilisha maisha. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake, Bwana Mtume akiwa katika misikiti akihutubia watu katika swala, watu wanaposikia kuwa duniani kuwa kuna watu wana biashara kutoka sehemu mbalimbali wamekuja, wanamwacha Bwana Mtume akiwa katika swala na watu wanatoroka kwenda kwa biashara. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake kitukufu, Watarakuka qaima, wakakuacha wewe bwana mtume ukiwa umesimama. Wao wakitoka kwenda na shughuli zao ambaye kwamba ni shughuli za biashara, wakakuacha wewe ukisimama katika swala ukiwa peke yako. Hii ndio ile dunia ambayo kwamba inasifiwa. Nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Musa alayhi salam akielezea, akiuliza Mwenyezi Mungu, anamwambia ya Allah, ewe Mola wangu, ewe mlezi wangu, nionyeshe hii dunia ambayo watu wanaikimbilia. Akaambiwa, ewe Nabii Musa, enda katika mlima Sinai ukaswali. Na baada ya kwenda Nabii Musa alayhi salam katika mlima Sinai, akaenda akaswali. Nabii Musa alipomaliza swala, akamuona mwanamke mrembo mwenye mapambo na marembo yote aliyokuwa ameyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia. Nabii Musa akasema, ya Allah, kama hii ndiyo dunia, basi wanadamu wana haki ya kukimbilia kwa sababu ni nzuri. Kwa sababu alipomwona baada ya kuswali katika ule mlima Sinai, akaona mwanamke kwa mbali Nabii Ilahi Musa akasema, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, kama basi kweli hii ndio dunia ambayo kwamba watu wanaikimbilia, basi dunia hii watu wako na haki ya kukimbilia, kwa sababu dunia hii iko na marembo yote na mazuri yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaumba katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa alayhi salam, anamwambia, ewe Nabii Musa alayhi salam, zunguka upande wa nyuma, usiridhike na upande wa mbele peke yake. Usiridhike kuona dunia tu upande wa mbele peke yake. Zunguka na uangalie upande wa nyuma, vipi hii dunia ambayo kwamba unaisifia ilivyo. Nabii Musa alipozunguka upande wa nyuma, akaanguka na kuzimia. Aliporudisha fahamu akaona mgongo umeoza, unaliwa na madudu, pia unanuka. Aliporudisha fahamu huyu nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Musa, baada ya kuona ule mgongo ambaye kwamba mgongo ulikuwa umeoza, mgongo ulikuwa unaliwa na madudu, mgongo ule ule ulikuwa unatoa usaha na unatoa uchafu ambaye kwamba ulikuwa unanuka. Akasema Nabii Musa, lau tone moja la usaha litadondoka na kuinusa harufu hiyo, basi tungeanguka na kuzimia wote kwa ajili ya harufu mbaya ambayo kwamba inatoka katika ule mgongo ule. Basi ule harufu ambayo kwamba ilikuwa ingelitoka tu harufu tu au tone moja lingelidondoka tu katika hii dunia, basi tungelianguka sisi wanadamu wote na kuzimia kwa sababu ya ile harufu mbaya ambayo kwamba inatoka katika ule mgongo wa yule mwanamke. Ndio anasema Mwenyezi Mungu katika Hadithi al-Qudus, anaelezea Mwenyezi Mungu anasema, tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiumbe dunia hajawahi kuiangalia dunia hii kwa jicho la huruma. Tangu kuumbwa kwa dunia, Mwenyezi Mungu hajawahi kuiangalia dunia hii kwa jicho la huruma. Kwa sababu dunia ukiangalia kwa mbele tu, dunia hii ni nzuri yenye marembo mazuri sana. Lakini geuka uiangalie kwa nyuma kama alivyoamrishwa Nabii Musa alayhi salam, aliona vile dunia ilivyo. Nabii wa Mwenyezi Mungu alianguka na kuzimia. Je, ingekuwa leo mimi na wewe tungelikuwa tumefanyika katika hali gani? Tungelikuwa katika hali gani? Huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu anazimia kwa kuiona dunia vile ilivyo. Harufu mbaya ambayo kwamba inatoka katika ile dunia. Ndio nabii wa Mwenyezi Mungu anazimia. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Hadithi al-Qudus, maneno ambayo kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu lakini yasiyo ambayo kwamba katika Qur'ani tukufu, maneno ya Mwenyezi Mungu anasema tangu alipoiumba hii dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kuiangalia dunia hii kwa jicho la huruma. Kila wakati Mwenyezi Mungu akiangalia hii dunia kwa jicho la adhabu. Kila wakati ni mwenye kukasirika anapoiangalia hii dunia. Dunia ambayo kwamba leo hii tunaiona ni nzito. Dunia ambayo kwamba leo tunaiona ina uzito. Lakini anasemekana katika historia, uzito wa dunia haufikiwi hata mbawa za mbu. Uzito huu wake ambaye tunaona dunia haufikii mbawa za mbu. Mbu ambaye kwamba tunamuona mosquito. Basi dunia uzito wake wote hauwezi fikiwa hizi, hauwezi fikia mbawa za huyu mosquito. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ad-dunya kalhayya dhahiruha layyinu wa batinuha summun qatil. Dunia ni kama nyoka, ukimuona ni mlaini na mzuri mwenye kupendeza, lakini ndani yake, ndani ya nyoka huyo ni sumu yenye kuua. Hii ndio Mtume Mwenyezi Mungu anasema ad-dunya kalhayyun dhahiruha layyin wa batinuha summun qatil.
Hii ndio dunia ambayo kwamba inaelezewa. Mfano wa dunia ni kama vile nyoka. Unapomgusa nyoka hivi unamsikia vile ambaye kwamba ni smooth, vile ambaye kwamba ni mzuri, anapendeza. Lakini anapokung'ata nyoka huyu ana sumu ambaye kwamba ni yenye kuua na yenye kukumaliza kwa wakati ule. Ndio anasema Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ya dunia ghurri ghairi talaktuki talata, ewe dunia muhadaye mwingine asiyekuwa mimi Amirul Mu'minin. Hakika wewe dunia nimekupatia talaka tatu, nimekukataa wewe dunia, haki ya kukukataa. Hii ndio dunia ambaye kwamba maimamu mitume hawakuwa na wenye kuikimbilia, lakini leo hii mimi na wewe dunia hii ambaye kwamba leo hii tunaikimbilia, hii ndio ambaye kwamba Nabii Musa alipokuwa akionyeshwa hii dunia ni vipi hii dunia ambaye kwamba inatakana ikuwe. Anaendelea Bwana Mtume akielezea akisema katika hadithi yake, ya ibna adama ij'al dunya kulluha shaukan wandhuru aina tadhaa kadamaka anha, ewe mwanadamu ijalie dunia yote kuwa ni miba na wewe unatembea bila ya viatu, miba ambayo inakuwasha ndani kwa ndani, vipi utajikuna? Ndio hii dunia. Ijalie dunia hii kuwa ni miba, mwiba ambaye kwamba unakuwasha ndani kwa ndani. Utajikuna vipi wakati mwiba unakuchoma ndani kwa ndani? Utajikuna katika hali gani wakati mwiba unakuchoma ndani kwa ndani? Hii ndio Bwana Mtume anaelezea akisema hii ndio dunia. Basi ijalie hii dunia hii kuwa ni miba, ij'aluha shauqan, ijalie hii dunia kuwa ni miba. Ndio akielezea sifa za watu wenye kupenda dunia. Baadhi ya sifa ambayo kwamba anazielezea Bwana Mtume kwa sifa za watu wenye kupenda dunia, anasema sifa ya kwanza ya watu wa dunia, one, anasema wenye maneno mengi. Maneno yao ni maneno mengi ambayo kwamba hayana faida, hayamfaidishi mtu katika maisha yake ya akhera. Ni maneno ambayo kwamba ni hapa duniani tu, maneno ambayo kwamba leo tukiongea, maneno ambayo kwamba tukitoka hapa hayana faida yoyote, maneno ambayo kwamba tunajibishana kwa ajili ya pengine ya mipira, maneno ambayo kwamba tunabishana kwa ajili ya vitu vya duniani. Haya ndio maneno mtu ambaye kila wakati maneno mengi ambayo kwamba hayanaishagi. Hii ndio dunia. Hawa ndio watu ambao kwamba wanapewa sifa za watu wa duniani, ndio hawa ambao kwamba wanaelezewa katika hii hali hii. Na anaendelea akisema sifa ya pili ya watu wa duniani, wachache wa kusoma Qur'an. Inapofika wakati wa kusoma kitabu kitukufu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekileta kupitia Bwana Mtume, tunakuwa ni wachache wenye kutekeleza, wachache wenye kusoma hizi aya, kitabu hiki kitukufu na hii aya tukufu ambayo kwamba ziko hapa katika hiki kitabu. Tunakuwa ni wachache. Lakini kusoma vitu vingine ambayo kwamba sio hivi, tunaweza tukavisoma haraka, tunaweza tukavisambaza haraka, lakini wakati unapopewa ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kusambaza kwetu inakuwa ni vigumu, kufikisha ujumbe huu unakuwa kwetu ni vigumu. Ndio maulama maraji wetu wanatuelezea, Mwenyezi Mungu awapatie umri mrefu maraji wetu, wakisema basi kwa uchache kabisa umeshindwa kusoma Qur'ani, kwa uchache kabisa soma aya 50 kwa siku kabisa. Yani you are so busy, umeshindwa kabisa, hujui ni vipi ambapo kwamba, basi kwa uchache kabisa fungua kitabu kitukufu hichi Qur'ani na usome lao aya 50 kwa uchache kwa siku, usome aya 50. Aima alayhim salam walikuwa mbali na majukumu ambayo kwamba walikuwa wakiyatekeleza, mbali na swalawati ambayo kwamba walikuwa wakiziswali, lakini walikuwa wanasemekana katika riwayati Qur'an wanaisoma kwa siku, msahafu mzima wanaomaliza. Mimi na wewe leo tunashindwa kabisa. Umeweza kabisa, basi soma juzuu kwa siku. Umeshindwa kabisa, basi kabisa, yani huwezi soma Qur'ani, basi kwa uchache kabisa soma aya 50 katika hiki kitabu kitukufu cha Al-Qur'an. Ndio unaona sisi tunakuwa wavivu kusoma hiki kitabu kitukufu. Mwenyezi Mungu awapatie umri mrefu maraji wetu kwa ajili ya kutuhimiza na kutupatia mwongozo ambao kwamba ulitokana katika nasi ambayo kwamba ni aya za Qur'ani na pia ni aya na hadithi za maimamu alayhi salam. Sifa ya tatu ya watu wa kupenda dunia, anasema wachache wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Tunakuwa ni wachache Mwenyezi kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Dhikri zetu ni hafifu. Tunaposimama katika swala tunasimama tukiwa wavivu. Hatuna concentration ya swala. Tunakuwa ni wavivu. Hii ndio dalili nyingine ambayo kwamba yani kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwetu ni uchache. Hatuwezi kumkumbuka Mwenyezi Mungu rahisi rahisi. Dhikri zetu zinakuwa hafifu. Once tunamkumbuka Mwenyezi Mungu, unamkumbuka Mwenyezi Mungu tu wakati uko na matatizo. Lakini wakati huna matatizo, basi wewe na Mwenyezi Mungu hakuna kumkumbuka. Na Dali au sifa ya nne ya watu na sifa ya mwisho ambaye kwamba katika baadhi ya sifa ambaye kwamba imezinukuu, sifa ya mwisho ya watu wenye kupenda dunia, anasema wagumu wa nyoyo. Nyoyo zetu zinakuwa ni ngumu kabisa. Nyoyo zetu tunakuwa na uvivu hata kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutoa machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tukisikia anasema la abkiana alaika, tutakulilia wewe Imamu Hussein alayhi salam. Badala ya kukutolea sisi machozi tutakutolea damu kwa ajili ya kumlilia Abdullah. Lakini sisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kabisa hatuwezi kumlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya madhambi yetu ambayo kwamba ni mazito. Madhambi mangapi ambayo kwamba tunayafanya? Madhambi mazito ambayo kwamba tunafanya, lakini kutoa machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu huwezi mlilia. Tunakuwa na uzito kumlilia Mwenyezi Mungu. Na mbona nyoyo zetu huingia kutu. Na hizi kutu katika hizi nyoyo zetu hutolewa kwa kukumbuka mauti na kusoma Qur'an tu, ndio hizi kutu zinatoka katika hizi nyoyo zetu. Na wasi unapokuwa ni mwenye kusoma Qur'an kila wakati, mwenye kukumbuka mauti kila wakati, ibra hizi ndio nyoyo zetu zinatoka ile kutu, na utakuwa ni kila wakati ni mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu na wewe mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyoyo zetu hizi lazima tumlilie Mwenyezi Mungu, na sisi kumlilia Mwenyezi Mungu si rahisi. Lazima nyoyo zetu ziwe zimesafika katika hali hii, lazima nyoyo zetu zimesafika. Ndio akielezea Imam Jafar Sadiq anasema, nikimalizia, katika siku ya Kiyama nyoyo au macho yote yatakuwa ni yenye kulia isipokuwa aina tatu za macho. Anasema jicho la kwanza ni lile jicho ambalo kwamba lilikesha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jicho hili halitakuwa lenye kutoa machozi siku ya Kiyama. Jicho la pili ni lile jicho ambalo kwamba lililia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hili ni jicho ambalo kwamba pia halitalia siku ya Kiyama. Na jicho la tatu ni lile jicho ambalo kwamba lilijizuia kuona vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha. Unapoona mtu ndio yule anapita, basi unasema wacha tuliambiwa tuangalie basi paka apotee. Ndio hivyo unaangalia kabisa, kama ni msichana unamwangalia paka apotee. Katika hali ile unakuwa ni mwenye ambaye kwamba katika hali hii hizi macho zote zitakuwa zenye kulia isipokuwa aina tatu hizi za macho ndio Mwenyezi Mungu Imam Bakir anazielezea ni macho ambayo kwamba zitakuwa ni zenye ambayo kwamba hazitakuwa ni zenye kulia katika siku ya Kiyama. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupatia wasaa na taufiki katika darasa zijazo na kikao kikitukufu, tutakuwa ni wenye kuendeleza katika hii safari tukufu ya miujiza ambayo kwamba alifanywa Bwana Mtume, safari ya Isra wal Miraj. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.